If the Maa and the Kikuyu had talked, that time they fought, they would not have fought. The Maa and the Kikuyu will never fight again because they will be talking. Si tulikuwa tukiongea? Kuongea ni kitu ya maana sana. So mimi governor nimekubali, tunatafuta mabishop wetu, wakae na hao mabishop waongee. Tatafuta wazee wa hapa Maa na wa kwetu waendelee kuongea. Na sisi viongozi tuendelee kuongea. Halafu wale wasichana muko nao wazuri mtupatie tuoe. Si hiyo ni sawa sawa? Iko makosa? Na sisi wale wasichana wazuri muoe wachunge mali yenu. Si ndio? Halafu tuzaane. Iko makosa? Iko makosa? Hapana, tunataka tuzaane. We are going to unite the Kenyan people. But we will unite them around communities. Because communities must speak as one. Because they have a common identity, a common origin, a common language, and some issues that are specific to that community. So they must have their own unity in their own uniqueness. And then they join the rest of Kenyans. So rais amefanya mzuri na mimi nampongeza sana. Amefungua Kenya, amesema tuongee na tupendane na tutafute urafiki.